Sasa hivi unalinga sana mwanangu, umeshajipata huko mjini?
Ah, nimejipata wapi baba?
Kumekucha.
Umejipata sasa, kwani umejikalisha kimya hivi? Nimepata taarifa zako Evans. Sasa hivi unaingia kwenye daladala unaombaomba, unapiga simu unaombaomba. Evans, wewe umekuwa ombaomba kuomba shilingi 2000.
Hii ni maajabu.
Baba, hapa kati maisha yangu yalikuwa magumu kweli.
Hapo kati wapi? Evans, hapo kati wapi? Unagombana na mimi Kiswahili vyako vya ajabu. Hapo kati wapi?
Baba, unamaanisha yaani hivi hapa hivi karibuni maisha yangu yalikuwa magumu.
Maisha magumu vipi? Si unataka kukupatia masusu ya kuku. Yaani mtoto wewe. Kwani umeamua wewe ombaomba, sio unapata 2000, 2000. Evans, 2000.
Fatuma.
Baba, naomba msamehe, mimi kuombaomba sijapenda na sidhani kama nitarudia tena.
Yaani umeona kunidhalilisha mimi haitoshi. Kwanza ulianza mwenyewe ukajiita vituko. Umefanya vituko vyako kujidhalilisha, kwanza haitoshi, ukaanza kunidhalilisha baba yako. Umemaliza kunidhalilisha, sasa wewe umeamua udhalilishe mizimu sasa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Baba, hapo mizimu inaingiaje?
Umewahi kuona ukoo wetu kuna ombaomba?
Hapana baba.
Kwa hiyo sasa kama sisi tunadhalilisha mizimu ni nini? Maanake wewe hata kifa leo utakuwa ni mzimu wa kwanza ambaye utakuwa ombaomba.
Wewe ulisikia wapi?
Hapana baba, mimi siombi tena, naomba nisamehe.
Sasa nilishaamua, ulibadilisha jina, siwezi kukutoa tena kafara, na sikutoe kafara, na iachia mizimu ifanye kazi yake.
Ya baba, unanikabidhi kwa mizimu.
Bas, mekwisha.
Mizimu wewe elewana nayo, tunaweza tu kuongea, wewe ni damu yetu, utaelewana na mizimu. Sikutoi kafara mimi, ongea nayo uone kama yenyewe itafurahi.
Pamoyo mwe, pamoyo mwe.